Nani kamteka Polepole?
Mwananchi gani?
Mwananchi gani? Au ni tatizo nini kilichofanya paka atekwe?
Huyo mwananchi ambaye ana wasiwasi, mwananchi gani?
Mtanzania.
Ah, wewe. Wahenga bwana hawajaacha maneno.
Aha.
Wahenga wanasema hivi, kila mvuna janga atakula na nduguze.
Hii ina maana gani hiyo mzee?
Kwamba wewe ukilichokoza wewe ndugu utahangaika na ndugu zako. Si unanielewa?
Sasa shakuelewa.
Mvuna janga kula na nduguze. Sasa hivi wanahangaika kina nani?
Ndugu zake.
Wewe ukilichokoza hapa, ndugu utahangaika na ndugu zako, sio Tanzania. Sisi tutabaki kujuta tu, haya,
Jamani jamani.
mwachieni nini, lakini tuko nyumbani tuna relax.
Lakini ndugu zako?
Mbona paka kaka yake analia, mama yake, sasa jamani nileteni basi, kama yuko hai nileteni, kama amekufa nileteni mzike. Anahangaika mpaka huko BBC wapi. Ukivuna janga utakula na ndugu zako. Umeona? Unajua, sikiza nikwambie, hichi kipindi hiki muhimu sana. Unajua sisi sio wanasiasa.
China bwana.
Ndio.
Inakuwaje?
Shwari vipi? Za siku mbili tatu.
Bana, mambo mazito.
Bwana.
Tunakula ujana na kijiko. Mambo ni vipi?
Sijakuelewa kodi hiyo.
Kuna kodi fulani hivi natumia kwenye inaambia mambo mazito.
Mambo mazito.
Tunakula ujana na kijiko.
Tunakula ujana na kijiko. Sio na mkono.
Na kijiko.
Hiyo kweli kiboko.
Habari ni nzito.
Nini tena?
Polepole.
Swaiba.
Swaiba wako. Inasemekana ametekwa.
Inasemekana
na damu zimekutwa nyingi nyumbani kwake. Hii ikoje? Sijawahi kusikia au sijawahi kuona watekaji wanaanza kumshambulia mtuhumiwa au wanayomteka kwa kosa lolote au kwa chochote kile. Mimi unajua nimekaa South Africa, kwa hiyo kuna utekaji fulani ambao waga watu wanafanyaga ule wa kinani nani ule, kama umewafanyia watu ubaya, watu wanataka kuja kufanya ubaya, au watu wanataka pesa kutoka kwenye familia ya huyo anayetekwa, unajua hivyo yani. Kwa hiyo lakini hawajawahi, sijawahi kusikia kwamba wanaanza kumfanyia kitu kibaya au kipigo au masurubo pale pale
kwenye eneo la tukio.
Eneo la tukio.
Unajua hata mimi kwa kweli nashangaa. Kwa sababu gani? Unajua kwanza mtekaji yeye mwenyewe hajiamini. Unaelewa?
Bana, kwanza tumeanza bila ndugu yangu Alikasusi.
Asante.
Muhimu sana.
Mtekaji.
Sasa hapa tuende.
Umeona?
Kwenye issue muhimu sana.
Kwenye issue muhimu.
Mtekaji.
Mtekaji yeye mwenyewe hayuko salama kwanza. Hiyo lazima watu wajue. Si unanielewa? Maana unakuja kumteka mtu, watu wa pembeni hawajui wewe unakuja kumteka yule. Wanaweza kukufikiria wewe jambazi, wanaweza kufikiria wale yaani na eneo lenyewe lile pale watu wana bastola pale, wengi wao wana bastola, wana bunduki, kuna walinzi pale. Kwa hiyo mtekaji kama mtekaji yeye mwenyewe kwanza, yani anatakiwa, yani ametumia muda mwingi, zisizidi dakika 10 au dakika 5.
Ile chacha.
Chap chap anachukua, kama mambo mengine yanaenda kufanyika huko Mbele kwa mbele.
mbele kwa mbele. Mbele ya safari.
Lakini sasa mtekaji mnamchukua, mnampiga
pale pale.
Ana mpaka damu zinamwagika pale. Baadaye sasa sijui mnamburuza. Maana sasa mtu kwa damu zile zilionekana pale inawezekana atafahamu kashapoteza. Alafu mnamburuza tena. Mnatoka naye. Utekaji huo bwana sijui, lakini kwa sababu sio fani yangu hiyo, siwezi kuizungumzia sana, lakini wakati mwingine mimi kwa ufahamu wangu mdogo, mtekaji hataki kutumia muda mwingi. Ila huko anakokwenda sasa ndio atakuwa na muda wa kutosha.
Kwa sababu anakuwa yuko huru.
Mfano mzuri si kama Mo. Mo, si unakumbuka Mo alitekwa?
Mo alivyotekwa.
Pap pap. Dakika 0 tu. Watu washaondoka naye.
Hivi Mo alipasuliwa, alikuwa wakati alirudi alikuwa kama alikuwa na mpasuko wote.
Hakuchanjwa hata wembe. Watu wametaka mshiko tu, wamerusha mshiko wao wakamwachia. Umeona? Wengi waliotekwa, yani ndio maana nasema yani mtekaji Hataki kutumia muda mwingi kwa sababu yeye mwenyewe usalama wake pale mdogo.
Au kwa sababu Mo walikuwa wanataka hela. Sasa kwa Polepole wanataka nini?
Sasa ukiniambia kwamba
Au labda ni maneno ambaye yamekuwa anayazungumza kwamba kuna watu kuna
kwamba wameona hata wanamchelewesha kwenda kumwagia damu huko, bora umwagie damu pale pale.
wamalizana naye pale pale.
Lakini sasa kwa kuwa swali iko kwenye uchunguzi, tuache polisi wafanye kazi yao.
Mimi naelewa hilo.
Umeona? Tuache polisi wafanye kazi yao, wachunguze kama ile kweli damu ya Polepole.
DNA zipimwe.
Watatuambia bwana, zitapimwa bwana, hii kweli damu ya Polepole.
Na kama DNA ikipimwa ikute ijulikane kama hii damu sio ya Polepole, basi Polepole atakuwa ana la kujibu.
Sio Polepole, kaka yake, kwa sababu yeye hakusema katekwa. Kaka yake ndo katoa kaka yake si mdogo wake ndo katoa ile taarifa.
Yeye bado ndo hivyo.
Yeye ana kesi yake kama yeye, lakini hajatamka kama katekwa. Umeona, ila kuna watu wametamka kwamba ametekwa.
Na ile taarifa imetoka kwake yeye moja kwa moja au ilitoka polisi?
Nafikiri kupitia kwa kaka. Polisi wenyewe kama nimewasikiza vizuri wamesema wamesikia kwenye mitandao na wao.
Wamesikia hewani tu mtandaoni.
Kwa maana kulikuwa taarifa zilikuwa hazijafika polisi sasa.
Kwamba nimetekwa au katekwa.
Ndugu yetu ametekwa. Umeona? Kwa hiyo polisi ndio wameanza kufuatilia. Lakini ile taarifa rasmi, jamaa tumekuja kumtafuta ndugu yetu amepotea labda nini, polisi walikuwa bado hawajapata.
Ukiangalia katika vitu vitatu katika huu mteko wa Polepole, maana ukichunguza la kwanza hilo la damu, la pili tumeona pale kuna milango, sijui mlango umevunjika nini,
Nyaya za umeme zimekatwa, mtekaji anaenda kukata mpaka nyaya za umeme.
nyaya za umeme sasa ili alipita,
Ili iwe nini kwa sababu unapokata nyaya za umeme ili iwe nini?
si labda apite ili umeme usimpige short.
Simpige shoti.
Si kuna ile wanaita electrical fence, si ndio? Ina maana ile nyumba ilikuwa imewekwa electrical fence, alafu sasa si lazima wakati sasa kuna ile style ya kuweka gunia tu juu, alafu sio lazima mpaka ukate.
Ndio maana nikasemaje, mtekaji hatakiwi achukue muda mrefu.
Kuna vitu vya kujiuliza sana kwenye hii.
Maswali mengi, ndio maana nasema tu tuache polisi wafanye kazi yao. Mimi naamini watatupa taarifa sahihi.
Sawa. Sawa, lakini ukiangalia Polepole kwamba alikuwa anasema mara nyingi alikuwa anasema anasikia kwamba yuko bado yuko nje, alikuwa hajulikani yuko wapi.
Isipokuwa sasa
Sasa
Kwa sababu hata Kamanda Muliro kashangaa, kwani kasharudi bwana? Kwa sababu sisi tunamhitaji. Na kama karudi maana yake akakaidi amri ya polisi, kwa sababu polisi walikuwa wanamhitaji kwa mahojiano. Na yeye akasema jamani, nyinyi mnaniambia mimi nije polisi, mimi nimetelekezwa ku Cuba, sijatumiwa nauli, sijapata chochote, niko Cuba.
Hivi hakutumiwa nauli ya kurudi?
Kwa maelezo yake nilisikia kuna clip yake moja leo kwamba polisi wanataka mimi nije kuhojiwa, lakini mimi nimetelekezwa Cuba, nipo huku. Umeona?
Unajua Polepole alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye taifa letu.
Sawa.
Yaani ni muhimu tu, muhimu sana. Mpaka kuwa balozi, ina maana unaaminiwa na serikali, unaaminiwa na rais, anakuweka pale.
Lakini
Alafu cha kutokea kinachotokea, unaambiwa umetelekezwa. Hiyo inaleta taswira gani? Of course kwa watu kama wananchi tu wa kawaida, mwenye kuelewa bana huyu mtu alikuwa na unajua ukiwa balozi unawakilisha, ni kama rais wa pale nchi ile pale.
Kuteleke. Sawa, sawa.
Na maana tatizo lolote linalotokea Mtanzania, yeye ndo chochote.
Sawa. Lakini unaweza kuwa rais wa ovyo vile vile. Kwa rais hakumaanishi wewe kuwa mtu wa ovyo.
Unaweza kuwa rais wa ovyo.
Unaweza kuwa mtu wa rais lakini ukawa wa ovyo. Kwa staili aliondoka nayo. Umeona?
Kaondoka vibaya.
Kaondoka vibaya. Alafu yule unaotegemea akupe mafao ndio unamshambulia.
Yaani ina maana watu wanasemaga
Yaani hivi huyu mtu malaika au vipi?
bana.
Unamdhalilisha, unafanya nini afu akupe mafao. Sawa? Lakini si umeacha kazi mwenyewe.
Kwa mfano uko kwenye kampuni sasa, umeandika barua moja ya kuacha kazi, alafu unataka kampuni ikulipe, na kulipaje?
Kwa hiyo na sio hivyo tu, niondoke vibaya bana, China ndogo hapa mimi na wewe umeniajiri na
Umeacha kazi ghafla, alafu kuna kusikia uko unanishambulia, unanikejeli, unafanya nini? Alafu mimi tena nimekuwa malaika sasa, nachukua hela nakupa bwana, pamoja na nikejeli lakini chukua.
wanachukua
Hizo sifa za mtume hizo shehe wangu. Moyo huo anao mtume peke yake.
sifa za mtume hizo.
Kwa binadamu wa kawaida ngumu kabisa kabisa.
Kweli. Wananchi watakuwa labda wako na sintofahamu nani kamteka Polepole, mwananchi gani, au ni tatizo nini kilichofanya paka atekwe?
Mwananchi gani? Huyo mwananchi ambaye ana wasiwasi, mwananchi gani?
Mtanzania.
Wewe. Wahenga bwana hawajaacha maneno.
Aha.
Wahenga wanasema hivi, kila mvuna janga atakula na nduguze.
Hii ina maana gani hiyo mzee?
Kwamba wewe ukilichokoza wewe ndugu utahangaika na ndugu zako. Si unanielewa?
Sasa shakuelewa.
Mvuna janga kula na nduguze. Sasa hivi wanahangaika kina nani?
Ndugu zake.
Wewe ukilichokoza hapa, ndugu utahangaika na ndugu zako, sio Tanzania. Sisi tutabaki kujuta tu, haya,
Jamani jamani.
mwachieni nini, lakini tuko nyumbani tuna relax.
Lakini ndugu zako?
Lakini umeona paka kaka yake analia, mama yake, sasa jamani nileteni basi, kama yuko hai nileteni, kama amekufa nileteni mzike. Anahangaika mpaka huko BBC wapi. Ukivuna janga utakula na ndugu zako. Umeona? Unajua, sikiza nikwambie, hichi kipindi hiki muhimu sana. Unajua sisi sio wanasiasa. Hapa sisi hatuzungumzi siasa. Sisi tunatoa elimu kwa matukio tuliyoona nyuma, tumejifunza vitu vingi. Sasa mtu mwingine anatuona kama sisi labda wanasiasa, tunaita siasa nini?
Sasa
Sisi tunatoa elimu.
hapa sisi hatujawahi kuwa wanasiasa.
Nakumbuka ulikuja kunihoji hapa siku moja kuhusu Polepole, nilisema hivi. Na nukuu maneno yangu nayakumbuka, nilisema hivi, kuna mambo mawili Polepole yamemkuta. Aidha afya ya akili au kapigwa chuma, yule mtoto mdogo kaenda kitoto kule, wamempiga chuma.
Wamempiga chuma.
Nilitumia maneno hayo. Na nikasema hivi, ndugu waingilie kati swala hili, anachokifanya Polepole ni hatari.
Wampeleke.
Wamshughulikie, nimesema wamshughulikie ndugu yao. Umeona anachokifanya?
Kuna waganga wa jadi wanaitwa wataalamu.
Hata waganga. Mimi nilichosema kwamba wamshughulikie, kwamba yule bwana mimi naona kabisa ana shida. Kwa sababu nimeona matukio mengi kama yale, na nimeona kwamba mwelekeo unaoelekea kwa Polepole ni mbaya.
Sawa sawa.
Sio unanielewa? Kwa hiyo ndugu waingilie kati.
Wajaribu
Wengi kwenye ile kauli yangu wamenisifia, wengine wameniponda, wengine wamenitukana kabisa. Umeona? Lakini sasa, umeona, mimi nilikuwa naona kabisa hatari inakuja.
zile.
Umeona? Kwa sababu Polepole, umeona, yule kaapa kuitumikia serikali. Si tunawasikia pale mawaziri wakiapishwa, na hapa, nikiwa na akili zangu timamu sitotoa siri za serikali. Si unanielewa?
Shakuelewa.
Au afike maneno tu yale masiara masiara. Unasema kabisa kwamba sitotoa siri za serikali.
Siri za serikali.
Bwana, na wenyewe kabla hawajakuapisha pale wanakuita bwana, tunataka tukuteue balozi. Sawa? Lakini kabla hujaenda kule tunatakiwa tukuapishe. Umeona? Katika kiapo maneno moja hapo kwamba usitoe siri za serikali. Sasa wewe tumekupa ubalozi, unakwenda kule, unaandika barua ya kuacha kazi ghafla, kihuni, unachomoka kule, unaanza kuishambulia serikali, unaanza kutoa siri za serikali. Wewe unategemea nini kitatokea? Umekiuka kiapo chako.
Maana
Sasa hata sisi tusiosoma tunaona kabisa hii hatari. Ina maana ndugu za Polepole, ndugu zake Polepole kwa hawajui kama anachokifanya mtoto wao hatari.
Kuna siri ambazo amekiuka na kuwasema watu wazi wazi.
Ndio maana nakwambiaje, usitoe siri za serikali.
Hiyo ni moja. Kwani
Tena nakwambia, unaambia kabisa bila idhini ya labda iwe sijui kwa ajili ya nini, labda kutokea dharura gani, sijui labda ndio yani itoke amri kutoka sehemu fulani.
utoe siri.
Lakini wewe kama wewe huna mamlaka ya kutoa siri za serikali, na wewe umekubali na umemwaga wino pale. Unakwenda kule unaacha kazi kihuni, afu unatoa siri za serikali.
Oh, sisi tulifanya hivi. Oh, sisi tulifanya hivi. Oh, na mimi nilihusika hili.
Hizo moja ya hizo siri ambazo, kwa hiyo hizo ni moja ya siri ambazo yeye
hakupaswa kuzitoa. Mbona? Yeye angeandika barua yake tu, jamani, mimi siliziki na yanayoendelea. Kwa mimi naomba nikae pembeni. Angekaa kimya.
Kama Kama wengine wanakaa kimya.
mtu angefuatilia. Sasa wewe unatoka serikalini, ushakuapisha usitoe siri za serikali, unaanza kutoa siri za serikali, unaanza kutuhumu watu, sijui fulani kamua fulani, sijui nini, wakati sisi tulishaaminishwa na tumeamini kwamba fulani daktari kashatoa uthibitisho fulani kafa kwa sababu fulani. Umeona? Tumekaa miaka 4. Baadaye wewe unakuja unasema oh, yule kauliwa na fulani, wahuni wamemuua. Kwa hiyo yule daktari aliyotuambia katuongopea.
Na alikuwa wapi miaka yote 4 hiyo?
Unajua kuna vitu vingine sio mpaka usome shehe. Umeona? Na shangazi yangu mmoja anasema elimu anakupa Mwenyezi Mungu, elimu ya duniani. Kama Mwenyezi Mungu hajakupa elimu yake, kazi bure.
Nini ambacho unahisi alinyimwa Polepole mpaka kufuata hii njia ambayo alikuwa anaifuata?
Mimi nasema hakunyimwa, mimi nilisema mawili. Chuma au afya ya akili. Vyuma vipo shehe.
Nakumbuka ile sema kapigwa chumba. Nakumbuka ile kauli.
Nikasema wazazi jamaa, familia Polepole mwaini huyu jamani, anakuelekea kubaya. Si umenielewa eh?
Sawa sawa.
Sasa leo mama tena unakwenda BBC kulalamika, sijui kaka unaangusha kilio, too late, ushachelewa. Je, ungewahi mapema hali hii tungefikia hapa? Angesikiza ushauri wa namba namba hapa.
Ongezeka China ndogo.
Na bwana China ndogo.
Ongezeka ushauri.
Wangemwahi mtoto wao. Mama yule angemwita mwanangu njoo, bado nakuhitaji. Chonde chonde ya mambo yake. Umeandika barua ya kuacha kazi, basi endelea na shughuli zako mwanangu. Mimi naongea kama mzazi wako.
Achana na mengine.
Umeona? Mimi na mdogo wangu mmoja, nikwambie mimi kisa, na mdogo wangu mmoja nani chuo kikuu hapa, nani alikuwa anasomea mambo ya udaktari hapa nani hapa Muhimbili hapa. Siku hiyo nikaona kachaguliwa kwa sijui nini wanafunzi vyeo vyao hivi, sijui rais wa wanafunzi nani. Nikaona kwenye station moja ndo katangazwa pale wanamshangilia wanafunzi. Yaani kama ndio mtetezi wa Umeona?
Of course ndio
Mimi nikamwambia wife, bana mpigie simu, jifanye mimi nimedondoka. Umeona? Akampigia simu, bwana kakako kadondoka chooni. Wahi. Umeona? Yule bwana mdogo bwana si rahisi, sio wanafunzi nini nini, ruksa faster tu. Kaja nyumbani. Wakati sisi tunahangaika, mzee amefariki nini nini, tunapambana ili mtu asome. Umeona? Tunajinyima kula nini, yeye kaenda kutafuta barati, anataka awe rais wa wanafunzi. Umeona?
Yeah. Si unajua
Nikamwambia sawa, najua umuhimu wake, lakini kwa sisi marofa nini, usitafute balaa lingine. Wewe kule pale umeenda kusomea udaktari. Hayo mambo mengine achana nayo.
Chukua nani yako?
Nikamwambia yule nikimpiga simu anaweza mwambie kakako kadondoka.
Mpe mshtue.
Tena mwambie kadondoka chooni. Yaani ile jambo limenistua mpaka nikasema nimesingizia hata ugonjwa. Na kweli mke wangu akampiga simu, bwana kakako kadondoka chooni.
Kaje chapu.
Basi kadondoka yeye. Alivyoona ninavyopambana nini nini, akaja faster. Sio alikodi boda. Boda yule make faster tukaingia. Kuja kanikuta mimi sebuleni naangalia TV. Basi vipi? Hali inaendelea. Pole sana bwana. Nikamwambia pole, kaa hapo bwana. Umeona? Vipi brother? Nikamwambia we, kwani pale Muhimbili umeenda kusomea udaktari au umeenda kusomea nini? Nimeenda kusomea udaktari brother, ila nikamwambia ishi hapo hapo. Kama mimi kaka yako. Kama mimi kaka yako. Kama nilivyokuona kwenye ile television pale umechagua sijui una cheo gani pale. Nataka ukajitoe, ni useme bwana fulani kajitoa. Vinginevyo mimi bana na wewe udugu basi. Wewe ndugu yangu, mimi ninavyopambana, tunavyopambana, tunauza mpaka vitu vya ndani. Wewe usome angalau ndugu wetu ukomboke, unaenda kujiingiza kwenye mambo mengine hayo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ili sasa ili iwe nini wewe
Si uongozi. Si uongozi China ndogo, uongozi.
Ndio sitaki sasa, unajua ndani yake. Yaani wewe sasa kwa sababu wewe ndio unapambana sio na serikali, sio nani nani. Nikamwambia baba kajitoe. Sisi maskini, sisi marofa. Hatuna mjomba, hatuna shangazi.
Hatuna kututetea.
Hatuna kututetea. Naomba kwa ajili tu. Kama unanisikiza wewe kaka. Uzuri ni wewe kwa mtiifu, kama basi nimekuelewa, umeongea kitu kikubwa sana. Sasa hivi unakwenda kujitoa.
Kwa hiyo alirudi chuoni kule, kaandika barua, jamani mimi sijui nini, katafuta sababu zake mwenyewe, kaita ile nafasi akaikabidi atafute mtu mwingine. Kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa naiona hatari mbele.
Anapotea.
Ukapambana na wewe sasa ndo wenzio wanakushangilia, pumbavu nini wewe? Nikamwambia kajitoe. Umeona? Kwa hiyo na yule bwana mimi nikasema jamani, mimi naiona hatari mbele hii. Ndugu wa Polepole, mwai ndugu yenu. Mawili, afya ya akili au kapigwa chuma huyu.
Unahisi yasingetokea haya ya kutekwa.
Yes, tusingefika hapa. Kwa sababu yule mama yake Polepole na uangalia sasa hivi anahangaika sasa. Anatapatapa, hakika kashachelewa.
Lakini
Alikuwa na uwezo wa kumzuia mwanae kufanya mambo yale. Alikuwa anafanya mambo ya hatari.
kuna kauli alisemaga kwamba
Umeona? Yule mama alikuwa na uwezo wa kumwita mwanae. Na namuona yule mama mjanja mjanja alikuwa na uwezo hata kuongea na Mama Samia. Nisamee mimi mzazi mwenzio. Mama nisamee mimi najitahidi kumkanya mwanangu, lakini wakati naendelea kumkanya hebu nivumilie mimi mzazi mwenzio.
mwanangu mimi
Ndio watoto wetu hao wana. Nivumilie mamangu. Umempa heshima kubwa mwanangu, lakini sasa mwanangu watoto wetu ndio univumilie mwanangu.
mama
Mama angemuelewa.
vipi mama yake Polepole hana namba,
Sasa huyu mwanao anatoa maneno ya kashfa, anasingizia watu ameua watu. Wewe mzazi umekaa kimya. Lina kutokea tena unahangaika BBC. BBC itakusaidia nini? Tuleti.
si labda anatafuta sympathy,
Sasa kwa mfano sasa kama mtoto wako kashajeruhiwa wewe utapata faida gani?
kwani hana
Au watu wakiandamana wewe unapata wote mtoto wako atarudi? Yaani kuna vitu vingine wewe mwenyewe unatakiwa uchekeche. Haya anayofanya mwanangu haya. Mwisho wake utakuwaje? Nani atakayopata hasara? Umeona? Sasa hivi kina kama kaka wanalia, mama anahangaika. Hakuna mwenyewe pale ile familia hamna kula tena pale washavurugwa. Maana afadhali sasa ndugu yako umemuona labda kama amefariki unachukua unaenda kuzika. Sasa hujui yuko hai au amekufa.
Amekufa.
Umeona? Sasa hiyo hatari tusingefika hapa.
Mama, unafikiri mama yake Polepole hana mtu mkubwa wa kuweza kumpigia simu na kujua na yani kumfanyia jambo la hili la kutekwa kwa Polepole lifanyike au uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi?
Sasa shida Polepole haijulikani katekwa na nani. Si unaelewa? Unajua sisi mindset yetu yote tunafikiriaga polisi tu. Wahuni nao wapo kama unavyosema mwenyewe, wakatumia fursa hiyo.
Okay.
Mbona?
Wakisema huyu huyu
Hapa sasa hata sisi tukinani, mbona itajulikana, itaonekana serikali tu.
wataonekana wale wale
Mbona wahuni wapo.
doa lile lile.
Ile doa litaenda upande wa serikali, sisi tutakuwa tuko salama. Mbona? Kwa sababu ukishafikia hali fulani ya ukubwa fulani, mbona wakati mwingine unatakiwa wewe mwenyewe ujilinde, uchukue tahadhari zako, kwa sababu unaviziwa na watu wengi.
True that.
Mbona? Sasa ile familia ndio ilitakiwa mfano mzuri sio dada yake asema naye sio alitekwa nini. Salamu zilikuwa viashiria vilikuwa vinakuja. Umeona? Yeye alikuwa na uwezo wa kwenda hata kwa mamake, mama kaniombee serikali bwana, kaniombee msamaha, nimekosea bwana.
Kama
Kweli nimeacha kazi nini, lakini kuna maneno nimetamka, au mama kaniombee bwana hata kwa Jakaya bwana, Rais mstaafu bwana, niombee bwana, nimeteleza kidogo.
sio sawa.
Au angeenda hata kwa mzee Butiku pale, mzee ambaye anaheshimika. Bwana mzee Butiku, mimi bwana niliandika barua kule Cuba, nimeacha kazi, lakini kuna maneno nimeongea nafikiri hayako sawa. Umeona?
Nimejitafakari,
Nimejitafakari, nimeona naomba mniombee jamani. Wange haya mambo yasingefika hapa.
sasa
Sasa wewe mtu na wazazi kama yule mabi mkubwa kama yule, sasa unaishi kwa kujificha ficha, hata mamako humuoni tena nini? Maisha gani sasa? Yale maisha tu ya kujificha ficha, huoni kama mamake na hajamtendea haki. Wakati mwingine mama ana hamu ya kumuona mwanae, sasa unaambia mtoto yuko kichakani kajificha. Kisa anapambana na serikali.
kichakani.
Huyu serikali unapambana nayo utaiweza ndugu yangu?
Na walisema kuna Mlilo, kuna kauli ikasema kwamba walimuita, walikuwa wamempa wito yani kwamba aende
Na ndio maana Mlilo akasema kwani yuko nchini hapa? Maana sisi wenyewe tulimuita. Maana kama yuko nchini kakaidi amri yetu. Umeona? Sisi tunajua yuko nje ya nchi.
kwa sasa hivi vijana watu kozi, kuna watu wengi ambao wametekwa, wengine wamerudi, wengine hawakurudi, mambo ndio kama haya, wengine wamepoteza kama mzee Kibao of course. Lakini tukiangalia kwenye kutekwa kwa huyu Polepole ni kwamba ni mtu ambaye Kiukweli watu hawakutegemea, watu wengi hawakutegemea kwa sababu Wewe ulitegemea
Mimi nilitegemea. Kwa yale alikuwa anasema.
Kwa sababu
Ndio maana nakwambiaje, kuna genge la wahuni na kuna serikali. Sisi tunafikiria serikali, kuna wahuni wanatumia fursa hiyo Kuchafua tu.
Lakini kuna wahuni, kuchafua tu.
Na pengine anawakera watu. Unajua alikuwa haishambulii serikali peke yake, alikuwa anagusa mpaka baadhi ya watu wengine, tena matajiri. Sasa matajiri wengine mioyo yao midogo na uwezo wa kufanya lolote wanao.
Ni kweli watu na hela. Na hela inaweza kufanya chochote.
Hela inafanya chochote. Hela inamsaliti Yesu bana. Yuda Yesu ana maono.
Yuda alikuwa
Ukifanya chochote Yesu anajua, lakini kapokea hela hivyo hivyo. Kaza pote ya mbali hata akijua kimela kishaweka mfukoni.
Katia mfukoni. Pale ya mbali kuzi ya mbali.
Lakini Yesu kwa jamaa, kuna mtu hapo kanisaliti hapa. Kabla jogoo hajawika hapa kuna mtu kanisaliti hapa. Lakini hela
iko mfukoni.
Wewe sio mchezo na hela bwana.
Wale walikuwa nyumba ambayo alikuwa anaishi Polepole walikuwa wapi? Na kama kuna mmoja ambaye alikuwepo, ni nani ambaye alikuwepo? Yaani ikoje kwamba Polepole alikuwa yuko peke yake kabisa? Yaani haieleweki.
Unajua maneno mengi. Unajua sasa kulikuwa na vijana wawili wanashirikiana katika sio ndo mwingine anampiga picha, kati anaongea nini nini, wakati siku ya tukio wakatoweka, hawakuonekana.
Pale wakina Yuda au ndio Yuda nini? Wametokoto Sell out nini?
Sasa watu wamemsaliti Yesu, Wewe umetangaza donge nono mbona sisi tunampata faster tu.
Mimi tuko naye
Sisi tuko naye mwanetu yule.
Sisi ndo tunamshikia kamera nini? Kama mshika kamera wetu.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Kwa sababu sasa shida haieleweki kwa sababu katuhumu watu wengi. Wafanya biashara, upande wa serikali kwa nagusa watu nini.
Sasa haujui ni nani.
Nani sasa polisi hapa umebaki njia panda, waanzie wapi? Umeona?
Itabidi sasa wafungue faili,
Alafu taarifa zenyewe sasa umezipata nao, umezipata mtandaoni. Afadhali hata wangekuja watu wangetoa maelezo nini nini, wangepata pa kuanzia.
wangepelekewa
Mpaka sasa polisi na kama wanatochi wanamulika.
Anayefungua kesi ya kutekwa kwa Polepole ni nani? Kaka yake, ndugu yake.
Ndugu alitakiwa aende katoa taarifa. Lakini sasa ndugu ameitoa hewani tu mtandaoni. Umeona?
Hii naona kama vile haijakaa vizuri katika jambo letu ambalo tuna siku zote tunaliongea jambo la amani. Na kusema jamani, tuwe na amani. Inaona kama haijakaa sawa.
Ndio maana nasemaje?
Yani Hii
Wakati mwingine nasema hivi, hawa viongozi wakubwa wazingatie viapo vyao,
wakae kwenye viapo,
wabaki kwenye viapo vyao. Hata kama umetumbuliwa, tulia.
Kaa chini.
Watu wanakuwa hawana habari na wewe. Umeona? Hata wahuni watakuwa wafuata, wakikufuata maana yake watakamatwa.
Kwa sababu watakuwa
Huyu mtu jamani, mbona akatumbuliwa kakaa kimya na bado kafanywa mambo kama haya, haiwezekani. Polisi wanapata pa kuanzia pale. Umeona?
Mambo ni mengi ndugu yangu.
Nani mfano mzuri kama Ummy Mwalimu. Aliongoza ubunge. Umeona?
Waziri wa afya.
Alikuwa waziri wa afya. Umeona? Lakini kaekwa benchi, umeona kaongea vibaya. Ndio kwanza Mama Samia kaenda wewe kampokea.
Walitaka kuanza na nani? Walitaka kuanza
Mwenyewe hapana.
akamwambia
Anajua kiapo alichoapa nani Makamba. Katenguliwa kule.
Katemwa.
Wananchi ba tulieni jamani. Tuko pamoja, tuko pamoja na serikali. Anajua kwamba anaishi kwenye kiapo. Sasa wewe barua umeandika mwenyewe ya kujitoa, afu tena unaanza kutoa siri za serikali, unaanza kushambulia watu.
Kwa hiyo ni mkorofi.
Umekiuka kiapo chako. Sasa hatujui ukikiuka kikao kiapo nini kinafuata.
Adhabu yake hatujui.
Hatujui.
Lakini
Bwana huyu kakiuka kiapo na anakuendelea kwa sababu anajua siri nyingi za serikali. Asije akaita balaa huyu.
Balaa lingine.
Watu wanadili na wewe.
Bana, ni tuseme tu kwamba tuombe siku zote amani wa ambao
Tuombe amani na tuombe ndugu yetu Polepole arudi salama, au walomteka kama wamemteka kwa ajili ya kutaka pesa waseme tu bwana ninateka, hata wananchi tutamchangia.
wamrudishe,
Jamaa, sisi ndio tulomteka, tunataka milioni 300, tutachanga, bado tunamhitaji arudi.
tutachanga hiyo, yani tutachanga kidogo kidogo, Hata kama mtu ana 500 kwa sababu watu wanampenda Polepole, Wata nani?
Wanapenda. Waseme tu hao watekaji waseme sababu ya kumteka, kama ni hela basi tutachanga.
Nadhani hata nani hata huyo dada wa taifa naye ataitisha mkutano, watu watachanga kwa sababu yeye ndio yana
Watashanga. Kana Chadema bwana ndio taifa yako.
baada kutoka kwenye tulikuwa naongea kuhusu viapo na mambo ya serikali bana. Rais wa Kongo ambaye alikuwa rais wa Kongo, Kabila Junior Joseph, na yeye alikahukumiwa kifo, nasikia nimeona kwenye mitandao.
Wanaye au kahukumiwa kifo wanaye
No, kahukumiwa kifo
wamemkamata wanayo au hayupo?
Si nani tu sio title ndio anasema alihukumiwa kifo.
Bwana wewe. Mtu kahukumiwa kifo afu hawana, sasa inakuwaje?
Hatari.
Hajulikani alipo.
Hatari sana. Bana, sisi tuombe sana amani. Kuna vitu sehemu nyingi sana zimechafuka na we hope kwamba Tanzania hapa kwa vijana una neno gani kwa mtu ambaye ni sasa hivi kijana amehemka, ana muhemko kuhusu hili suala la maandamano la nini na nini?
Tanzania ndo
Wengine wanasema oh, Polepole watu waandamane kwa ajili ya Polepole. Una neno gani?
wanachezea fataki kwenye pipa la petroli.
Una maneno yako mafupi.
Maneno yangu hayo tu.
Fataki kwenye pipa la petroli.
Swala Polepole tuache polisi wafanye kazi yao. Tuna polisi wako vizuri. Sisi mimi na imani kwamba suluhu itapatikana. Umeona?
Sawa sawa.
Hakuna sababu ya kuhemuka si nini nini.
Atapatikana hata kama na zile damu zilizomwagika kwamba
Atapatikana. Umeona? Kwanza tusikimbilie kwamba damu ile ya Polepole inawezekana ya mtu mwingine. Umeona? Kwa sababu sasa hivi bana nchi ina ujanja mwingi. Inawezekana hata damu ya ng'ombe tu imemwagwa hapa. Kwa hiyo tusikimbilie tu, tusubiri taarifa ya polisi. Polisi ndio watatuambia bwana ile damu ya Polepole au ya nani. Umeona?
Na polisi na wenyewe wapambane kumtafuta Polepole.
Wala wapambane. Umeona?
Kwa sababu alikuwa ni mtu wao.
Kwa sababu mtu wao.
Mimi si mtu wa serikali.
Sio mtu wao. Sio mtu wa serikali.
Kwani si alikuwa bana, kwani
Kazi ya polisi kumlinda raia na mali zake. Raia wao.
raia wao.
Hata mimi nikipotea wana jukumu la kunitafuta.
Ndo nitaka niende, nashukuru umenisahihisha. Ina maana yule ni raia wao, ni raia wa polisi.
Raia wao. Na polisi wana wimbo wao moja, jeshi letu la polisi ni chombo cha wananchi, usalama kwa raia ndiyo kazi ya jeshi letu, kuwakamata wahalifu wote na kuwafikisha mahakamani.
Polisi wana kila I say.
Hizo ndizo kazi kuu zifanyazo na polisi. Usalama kwa raia ndiyo kazi ya jeshi letu. Huo mwimbo mimi ndio nilitaka kunipeka polisi, ila nilikuwa sina mtu tu wa kuniunganisha polisi. Lakini yaani huo mwimbo ulikuwa unanifanya mpaka mimi naandika na ngoja mimi nani nitampata nishike mkono nipeleke polisi.
I say. Yaani unajua kila kitu, kodi zote zile unazijua.
Lakini ndio hivyo bwana, familia ya Malofa tulikuwa hatuna kitu nini wa kuniunganisha.
China unafaa kabisa, unafaa kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa hili tu unalofanya la kutengeneza hizi mashine za kukunia nazi, mashine za kukomelea juisi ya miwa.
Ndio.
Haina haja ya kwenda polisi.
Mashine za peanut butter. Umeona?
Ulikuwa hauna haja ya kwenda polisi, kujiunga na polisi.
Alikuwa nikwambia wimbo ndio ulikuwa unanifanya nipende polisi kwa sababu
Na unaonekana ulikuwa unapenda sana kwenda kwenye
haikuwa bahati, ila anasema Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka.
kabisa.
Nilitamani kwa polisi mpaka nyimbo nishaandaa za polisi nisijue nini.
Sasa rafiki yangu, nyimbo kama hiyo nafikiri tena kama mpaka sasa bado unaikumbuka.
Umeona? Bado naikumbuka, lakini
Inawezekana polisi wengine hawawezi hata kuimba hivyo.
Mungu kanipeleka kwenye michuma huko. Kwa hiyo yote mipango ya Mungu.
Bana, China ndogo tumalize tu. Tuombe tu Mungu kwamba ndugu yetu Polepole arudi salama.
Arudi salama akiwa na afya nzuri.
All in all, kwa sababu sisi ni Watanzania na sisi wimbo wetu siku zote ni amani na upendo.
Lazima tupendane. Lakini wakati mwingine na mimi nataka nitoe rai kwa wazazi. Unapomwona mwanao anatamka mambo yasiyofaa hasa kwa serikali. Umeona? Mwite mtoto wako, mwanangu, nakuhitaji. Hayo mambo unayofanya achana nayo. Umeona?
Sawa sawa.
Mwite mwanao kwa sababu utakaoathirika, utakaosumbuka baadaye ni wewe. Umeona?
Sawa sawa.
Unaona kabisa mtoto wako anafanya mambo, anatengeneza, yani mtoto anafanya ligi na serikali.
Anachokonoa.
Wewe unaona kabisa huyu mwanangu anachokifanya ni kitu cha hatari.
Anashika Simba sharubu.
Mwite.
Anashika Simba sharubu.
Ukiona anakaidi kama baba hana, uita hata wajomba zake, mwite kikao, mwanangu, hayo mambo unayofanya sio. Mimi sikukulea hivyo mwanangu.
Lakini serikali na wenyewe wao wanabadilika.
Wabadilike nini?
You know, kuna vitu ambavyo watu wanaongea ni vina msingi, vinatakiwa kusikilizwa.
Serikali. Serikali umesikia? Kwani sisi hatuongei kwa serikali?
China.
Kwani sisi hatuongei? Lakini nategemea unaongea maneno gani? Sasa kwa mfano kama yule dadangu wa Japani ile mitusi anayotoa ile. Sasa ile unaongea na serikali au
Ile mi sikubali ile.
Au mambo anayofanya Mange.
Hapana bana, yule kwanza umenikumbusha yule anakosea sana yule.
Yule hana adabu, sio anakosea.
Yule pale.
Sasa utasema yule anaongea na serikali?
No, hapana.
Kuna vitu serikali unaongea nao wanakuelewa, hawana shida.
Unajua kuna vitu vingine, kuna vitu vingine, hao ni mama zetu, hata hao ni baba zetu, hao ni maanko zetu. Hata kama wanakosea, twende pole. Yaani Mungu mwenyewe alimwambia Musa nenda kwa Firauni kwa utaratibu, kwa hekima. Sasa ije kuwa please, yule pale sio yule.
Kwa hiyo maana nasemaje?
Yule pale yule.
Kufikisha ujumbe kwa serikali. Serikali inaruhusu hata maandamano.
Yeah, I see.
Inaruhusu akifuata taratibu.
Mbona afu mimi mbona kuna siku unajua unakumbuka kuna siku mimi nilipeleka barua ya maandamano pale pale polisi pale.
Fikisha ujumbe wako.
Hii sicheko kuongea hiyo story. Nikapokelewa vizuri na wakaniweka pale. Wakati kipindi gani nimetoka South niko na mihemko na kutetea haki za watu nini. Kuna mambo yetu ya ile jambo la watu wa Marekani, mtu mweusi alipokanyagwa na akauliwa, nikapeleka barua ili na sisi tuandamane hapa. Basi polisi walinipokea vizuri tu. Na wakanibeba.
Wafuate taratibu. Hakuna mtu atakaye na wewe.
Lakini tusiwe watu wenye matusi.
Sasa yule bwana fulani kamua fulani, fulani kamua fulani, fulani kamua fulani.
Hapana.
Yule naye mzazi ana watoto nini
China ndogo. Jamani yeye. Ile kasusu yangu imeisha mapema leo.
Ni bwana bado ya moto afu naona joto.
Pole pole ametupa joto sana hapa.
Joto ni joto kwa kweli.
Bana, mashine za China ndogo, make sure unachukua hiyo namba yake ya chini hapa kwenye hii buy.
Sawa sawa. Na zinakuja kwa bei ya punguzo kwa sababu Christmas inakuja, tunajiandaa na Christmas, watu wale ubwabwa huku wanakuna nazi zao nyumbani nini nini.
Mashine anauza bei rahisi sana. Sawa sawa.
Umeona mashine za miwa, mashine za peanut butter, mashine za kisavu, kutwanga kisavu.
Sawa sawa.
Siku hizi mambo ya kutwanga twanga hamna, njoo hapa upate mashine.
Sawa sawa. Na pia bana, China ndogo kuna na mdhamini wetu mwingine naye anataka kuingia, wanaitwa Wadada Plus, mambo ya wadada wa kazi za ndani. Na yeye anataka, anasema watu wanahitaji wadada kazi za ndani wawasiliane naye.
Basi waje, haina shida.
Au vipi?
Jambo la heri hilo.
Watu washaanza kutuelewa.
Watatuelewa sana bado madini hapo mengi bado sana. Yaani hata robo hayajafika.
China ndogo nakuhitaji sana. Bana, imeisha.
Asante, usijali. Haya, asante.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.